Ya mafunzo ya amali Zanzibar. Jamani, hasa hii ndo tukisema vijana wanaweza kujiajiri ndo wamejiajiri, si ndio? Kwa hiyo hapa ni tunafundishwa juu kuhusu drip irrigation, wanafanya kuhusu mafundi wa umeme. Kwa hiyo haya jamani, tuko hapa ku witness maji yanamwagiliwa kwa simu, mambo ya mtandao. Ehe.
Kwa hiyo mfumo wetu wa umwagiliaji shambani una uwezo wa kumwagilia wakati upo nje ya sehemu. Mfano kama wewe umekuja maonyesho hapa Dar es Salaam, lakini shamba lako liko Zanzibar, ina maana uwezo wa kumwagilia upo hata kama upo mbali, unachukua simu yako unamwagilia kwa kutumia SMS ama kwa kuupigia simu mfumo.
Hata kama uko mbali, Haya, tuoneshe jamani, mambo hayo.
Utaukoli mfumo.
Tunasema sie wadonge tunaruka kwa umbo, maji yanamwagiwa kwa simu lakini sio uchawi, ni technology.
Kwa hiyo tayari
Ehe, aka njoo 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 uone.
na baadaye umewaka. Na vile vile tukisema kwamba tunataka kuuzima mfumo, ina maana tunautumia ujumbe mfumo, tutautumia ujumbe mfumo kwa ajili ya kuzima.
Ehe.
Kwa hiyo tunachokifanya kukamandi mfumo, tunatuma ujumbe kama vile ambavyo unapokea SMS inasoma, baada ya kusoma na mfumo unazima. Kwa hiyo SMS yetu hapa
Na ndio imezima. Mfaume, huyu uchawi wa wapi? Sasa usubiri hii no, sorry, no, serious question. Hii teknolojia mmeivumbua wapi yani? Ndio mmetengeneza wenyewe?
Hii tumevumbua wenyewe.
Yaani hii application yake, programming yake mmefanya wenyewe?
Hizi ni software Wenyewe, kwa sababu ni kodi. Kuna
Alafu nyewe mseme vijana mnaona vijana wenzenu kujiajiri. Kwa hiyo muje VTA ujifunze vitu kama hivyo. Wao na washambaji sasa hivi kwa message nyie dunia mwisho waka kama vile tunapoangalia Aladi unamwambia vipi, haya I want one wish, unabofya. Mimi nimeamini kwa sababu mimi yaani ungeniambia tu la singeamini.
Kwa hiyo umesema waka zima imezima.
Ukikoli tu.
Koli waka.
Alafu sasa raha yake ni kwamba it's like ni app ambayo wao wenyewe wametengeneza program. Oh.